Serikali imeagiza utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi wa uboreshaji wa miundombinu jijini Dar es Salaam DMDP unaojumuisha ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 12.84 kutoka Banana hadi Msongola mkoani Dar es Salaam kuhakikisha barabara hiyo inakamilika kwa kuanza kupitika kuanzia Oktoba mwaka huu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amesema mkandarasi tayari amelipwa fedha za kuanzisha mradi hadi sasa na hana madai yoyote. Amemwagiza meneja wa TARURA kuhakikisha mkandarasi anakamilisha kazi kwa wakati, huku akiweka mkazo kwamba barabara hiyo inapaswa kuwa na taa za barabarani kwa ajili ya kuimarisha usalama wa watumiaji wa barabara hiyo. Mchengerwa ameonya kuwa iwapo kutatokea ucheleweshwaji wa aina yoyote, taarifa itolewe mara moja ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya mkandarasi husika. Aidha, amesema ameshuhudia mateso wanayopitia wakazi wa Kivule kutokana na ubovu wa barabara hiyo, na kwa mujibu wa makubaliano ya mkandarasi, ifikapo Oktoba 2025 barabara hiyo iwe imekamilika kwa kiwango kinachoruhusu kupitika kama walivyokubaliana.
Sijakuja kufanya siasa hapa, nimekuja kutekeleza maelekezo ya Rais Samia. Amenituma nije baada ya Mheshimiwa mbunge kumuomba Rais Samia kwamba waziri afike ajionee maombi yake na utekelezaji ambao sasa tunakwenda kutekeleza, kuweka lami ya kisasa kabisa. Mkandarasi huyu nataka nikuthibitishie, kwa fedha alizoomba serikalini hatudai. Kwa fedha alizotuomba tumempatia fedha zote alizotuomba. Maana yake hatutegemei mradi huu kuchelewa. Tumekubaliana mradi kutoka Banana mpaka wapi pale Msongole utakamilika kama ambavyo mikataba yetu tumesaini, kilomita 11 nukta ngapi? 12.7. Maana yake mradi huu tumeutengea zaidi ya bilioni 30. Na mkandarasi tumekwisha mlipa fedha za kuanzia utekelezaji wa mradi huu. Hatudai serikali. Wajibu wetu sasa ni kumsimamia kuhakikisha mradi huu umekamilika kwa wakati. Na mimi naomba niwatie moyo wana Kivule kwamba tumekubaliana na mkandarasi ifikapo mwezi wa 10 hali ya matumaini ionekane kwa wananchi. Kama ni hatua ya uchongaji, ukamilishaji, uwekaji wa zege, ujenzi wa barabara kwa kiwango ambacho tumekubaliana mpaka barabarani, ifikapo mwezi wa 10 barabara hii iwe imefikia kiwango ambacho tumekubaliana na mkandarasi. Na eneo lililobaki tutahakikisha meneja wa TARURA na wasimamizi wote ifikapo mwakani mwezi wa 4, eneo lote lililobaki kilomita hizo 12, hakikisheni barabara zote zimewekwa lami. Barabara zote zimewekwa lami kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amekuwa akimuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia wakati wote, na Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizi kwa ajili ya wananchi wa Ukonga. Kwa hiyo mimi nikupongeza sana Mheshimiwa mbunge, na ulipoamua kunileta hapa umenitembeza kuanzia kule tulikotoka. Nimeshuhudia namna gani wananchi wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu sana. Naomba wanakivule niwathibitishie yale mateso mliodumu nayo kwa miaka mingi, mbunge wenu Mheshimiwa Jerry Silaa anakwenda kuyamaliza kupitia maombi yake kwa Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa mwakilishi wake tu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana wanakivule kwa kuleta mbunge makini, mbunge anayewajali wananchi wake. Na hii ndio aina ya uwakilishi tunatamani kila mwakilishi awe wa aina hii, aina ya Jerry Silaa anayewajali wananchi wake. Mateso ya wananchi ni mateso ambayo na yeye anapitia. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo kwamba barabara hii tayari serikali tumekwisha maliza wajibu wetu. Eneo lililobaki ni wataalamu na wasaidizi wangu wa TARURA, wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na timu yake, meneja wa TARURA mkoa na mtendaji mkuu wa TARURA kuhakikisha kwamba barabara hii imejengwa kwa wakati kama tulivyokubaliana. Na mimi natoa maelekezo hapa hapa, meneja wa TARURA, kama ukitokea ucheleweshaji wowote kama tunavyoahidi wananchi, nipewe taarifa mara moja, tutaangalia namna ya kushughulika na huyu mkandarasi iwapo kutakuwa na ucheleweshaji wowote. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Kama serikali hatutakubali hata kidogo. Tumetoa fedha kwa mkandarasi na wananchi wana matumaini na serikali yao, alafu mkandarasi acheleweshe kazi hata siku moja. Hili wakati wangu sitakubali. Maana yake ni kwamba mumsimamie mkandarasi. Haidai serikali kwa hatua hii, haidai serikali. Na kwa fedha alizolipwa, maana yake tunategemea barabara kiwango cha lami kuanzia barabarani nilipoingia kilomita 12 na taa za barabarani, na taa za barabarani, narudia, na taa za barabarani. Tunataka wananchi wetu wa Kivule wanapopita kwenye barabara hizi wafurahie matunda ya serikali yao ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia. Taa za barabarani, Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyomuomba Mheshimiwa Rais, zitakwenda kuongeza usalama kwenye barabara zetu na usalama wa wananchi wetu kote wanakopita. Kwa hiyo maelekezo yangu, hakikisheni mmelisimamia hili. Barabara ijengwe na taa za barabarani ziwekwe mara moja bila kusita. Na tumeelewana, meneja wa TARURA. Kukitokea ucheleweshwaji wa aina yoyote, nipewe taarifa mara moja ili tuweze kuona hatua za kushughulika na mkandarasi huyu. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Tumempatia fedha aende kutuchelewesha. Kwa hiyo mwende mkalisimamie hili.
Meneja wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA mkoa wa Dar es Salaam, Mhandisi Godfrey Mkinga amesema ujenzi ulianza rasmi Januari 15, 2025 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Aprili 2026.
Leo Mheshimiwa Waziri, ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa DMDP2 awamu ya pili ambao katika mkoa wetu serikali yako kupitia ofisi ya Waziri TAMISEMI ulikuwa umetoa kibali cha kutangaza zabuni zaidi ya kilomita 250 ambapo utekelezaji wake tumekwisha kufanikiwa kuwapata wakandarasi 19, jumla ya kilomita 160.9 ambazo zenye thamani ya zaidi ya bilioni 438 kwa mkoa mzima zinaendelea kutekelezwa. Barabara hii ya Banana Kitunda Kivule na hii ambayo tuko hapa Kivule Majohe zina jumla ya kilomita 12.84, zikiwemo kilomita 3 pale katikati ambazo zinawekwa njia za watembea kwa miguu na taa. Lami ilikwisha kutengenezwa. Zina jumla ya shilingi bilioni 30.8 ambayo inakwenda kutumika eneo hili hapa. Mheshimiwa Waziri, kazi eneo hili hapa ilikwisha kuanza toka tarehe 15 mwezi wa kwanza na zinatarajiwa kukamilika around mwezi wa 4 mwakani, lakini utekelezaji wake umefikia 10% mpaka sasa, pamoja na hali ambayo inaonekana kuwa nzuri. Kuna kipindi tulichelewa kidogo kwa sababu ya changamoto ya mvua, lakini pia tulikuwa na changamoto ya fidia ile eneo la airport, lakini changamoto hizo nyingi zimekwisha kuziondoa na sasa mkandarasi anaendelea na utekelezaji kwa kiwango ambacho kwa kweli kinaridhisha. Lakini kama ambavyo umekuwa ukitupa maelekezo Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kumsimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba kazi zinatekelezwa zile tulizokuwa tumekubaliana. Kwa hali mbaya ya barabara ambayo iko kwenye eneo hili la Kivule na maeneo ya Kitunda, tulimwelekeza mkandarasi kwamba mpaka kufika mwezi wa 10 awe barabara zote amekwisha kufika eneo kwenye level ambayo uliiona eneo hili hapa sasa hivi, na awe ameanza kuweka C1 na maeneo mengine CRR, ibakie hiyo level ya kuweka lami, na ikibidi aweze kuweka lami. Na Mheshimiwa Waziri, kwa namna ambavyo mkandarasi anaendelea kufanya kazi yake, tunaamini tunaweza tukafika baadhi ya maeneo kufika mwezi wa 10 na 11 tutakuwa tumesha kuanza kuweka lami.
Wako watu wanadhani mimi nagombea Ukonga kwa kuwa sitaki kuwa Kivule. Naomba niwaambie, tulifanya tathmini katika kata 13 za jimbo la Ukonga, kata zile top 3 ambazo mimi nina mapenzi na wananchi wananipenda, Msongola ni mojawapo. Na mimi nilipopewa kazi na Mheshimiwa Mchengerwa alivyotumwa na Rais, katika barabara zote nilizozitaja nichague barabara moja iwe kipaumbele tuanze kuijenga, nikachagua Banana Kitunda Kivule Msongola. Na Mheshimiwa Rais akasema kwa kuwa barabara hiyo inahudumia watu wengi na kuna hospitali ya wilaya, akasema ataongeza kipande cha kuanzia njia panda hospitali ya wilaya mpaka njia nne. Leo tumekuja hapa Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakuomba leo jua lisikuchwe, salamu zetu zifike kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie watu wa Ukonga tunampenda sana.
Na wanasema wahenga, haja ya mja kunena, muungwana vitendo. Tutakutana naye kwenye ballot Oktoba 2025. Tutamuonyesha, amekwambia pale mkuu wa wilaya, kata hii ya Msongola ndiyo kata inaongoza kwa idadi ya watu kwenye jimbo la Ukonga. Tunaomba kumwahidi kwamba kura atazopata kwenye nafasi ya urais hapa Msongola kwenye jedwali lake la matokeo, tunamhakikishia itakuwa inaongoza kwa kura, kwa heshima kubwa aliyoifanya mji huu. Kwa barabara hii inayounganisha panakuwa karibu kuliko hata uende Pugu. Leo watu wa Msongola ilikuwa lazima wapite Banana, hawaingii kushoto ulipoingia wewe, wafike Magereza, Mombasa, Gongo la Mboto, Pugu, Buyuni, Chanika, mpaka ufike Zingiziwa ndio utokee Msongola. Leo watakatiza hapa, barabara ya lami laini, taa za barabarani, njia za waenda kwa miguu. Jamani, pigeni picha mapema, mtapata tabu kuhadisia watoto na wajukuu shida tulizozipata. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Lakini mimi leo nimekuja kuaga tarehe 28 mwezi wa 6 nimetia nia jimbo la Ukonga. Nimekuja kuaga rasmi, ndio ziara yangu ya mwisho kama mbunge, na wewe unafahamu tarehe 3 ya mwezi wa 8 ubunge wetu unakoma. Lakini mjue mimi nawapenda sana. Mheshimiwa Waziri, wewe unajua ratiba zetu zilivyokuwa ngumu. Naomba niseme kwenye hadhara hii, kazi ya kuongoza jimbo hili kubwa kuliko majimbo yote nchi nzima haikuwa ya peke yangu. Tunaye mkuu wa wilaya mzuri sana. Mheshimiwa Waziri, hapa mimi kila nikimwangalia usoni nawaza siku yote ataniomba mgao wa posho. Maana kazi ya ubunge wa jimbo hili naye anaifanya. Tunaye mstahiki meya mzuri Omari Kumbilamoto. Kila wakati ukiona simu yake, naenda Msongola, naenda Chanika, anapambana kwa ajili yetu. Tunaye mkurugenzi wetu Elihuruma. Leo tumemkatizia ratiba yake. Mkurugenzi huyu kila Jumamosi yupo mtaani. Na hapa Msongola ni mashahidi, huwa anakuja. Anatoka ofisini, anafuatilia miradi yeye mwenyewe na anakuambia nimefika kwenye kituo chako cha afya, nimefika kwenye zahanati yako, nimeona pamekwama, Jumatatu na kuamua na kazi inaenda. Nawashukuru sana viongozi wenzangu. Lakini hapa wako viongozi wa CCM, yuko mwenyekiti wa kata, katibu kata yupo, viongozi wa matawi wapunge mikono, viongozi wote hawa, wenye viti wa mitaa akiwemo mwenyekiti mwenyeji wa mtaa huu, wote tumeshirikiana nao, kazi zinafanyika. Lakini wewe unafahamu sisi watu wa dua. Yuko shehe wa kata hapa, Shehe Musa, kila wakati anatuombea dua, na Shehe Musa anamkabidhi waziri, ana mtihani wake pale Rufiji, mtie kwenye maombi, mpe zile dua nzito nzito. Kama kuna mtu ana fitna, mpige vile vitu vizito vizito. Waziri wetu afanikiwe, aje kuendelea kutuhudumia. Kazi kubwa sana anafanya Mohamed Mchengerwa. Ndugu zangu, mimi naomba kuwashukuru sana, na amesema vizuri mkuu wa wilaya. Unajua hawa watendaji wa serikali wanasema kwa mafumbo mafumbo. Amesema barabara hii inatokea njia nne. Njia nne ni kata ya Majohe, jimbo la Kivule. Lakini akaongeza akasema ukienda mbele kidogo unatokea Buyuni. Buyuni ni jimbo la Ukonga. Anachotaka kusema kwamba mimi nitarudi hapa. Nitakuja. Naondoka kimwili lakini kiroho tuko pamoja. Mipaka ya tume ya uchaguzi haiwezi kutuachanisha. Nitarudi hapa. Na hapa ni karibu. Naweza kutembea kwa mguu nikaja hapa, naweza kupanda baisikeli nikafika hapa. Boda boda mnajua ndio usafiri wangu. Nikipata mafuta ya gari, nikikosa rafiki zangu hapo nitakuja. Nikikwama kabisa hata meli ya sungusungu mimi nitapanda, nitakuja hapa. Nitakuja hapa tuje tushirikiane, tujenge jimbo letu. Tunajua tulipotoka, tunajua tulipofika, tujipange pamoja tunapokwenda. Mzee Sangalaza alikuwa anasema hapa 2020, jimbo hili ni kubwa kama suruali ya urisi. Suruali ya urisi huwezi kuipunguza, lazima uvae ikutoshe. Sasa haiwezekani akafa baba mnene kiuno 38, mwanae una kiuno 24, atakuwa kabambikiwa, huwezi kuirithi. Suruali ya urisi utarisi mwenye nasaba ili ikutoshe uweze kukanyaga nyayo zilizopita baba yako. Mimi nawaomba tushikane. Jimbo hili Mama Samia analipenda. Leo amemtuma msaidizi wake kuja kuona kazi inayofanyika. Nilimgasi kupiga simu kwenda ofisini kwake, lakini sikufanya kwa niaba yangu, nilifanya kwa niaba yenu. Si mlinituma jamani? Si mlinituma kero zenu? Mheshimiwa Mchengerwa, unisamehe sana kama nilikukwaza, nilikwaza kwa ajili ya watu hawa na kuomba radhi mbele yao. Leo tumekuja hapa kwa furaha, barabara inajengwa. Nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki, ziara hii iwe ya heri.